Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Somo la dini si muafaka kulifundisha maskulini ili wanafunzi wapate A ya dini, lakini anatoka hana maadili. Haisaidii mwanafunzi kutoka ana A ya dini lakini ni muongo, hamjui Mwenyezi Mungu, yani mambo machafu ndio yake yeye wakati amepata A katika dini. Awali ya yote naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, mwingi wa rehma, kwa kutujalia kuweza kuifikia siku hii ya leo na kutuwezesha kushiriki vyema kwenye kongamano hili. Hakika ni neema kubwa kuwa sehemu ya tukio hili ambalo linahimiza mafundisho sahihi ya Kiislamu kwa misingi ya malezi bora kwa wazee, jamii na vizazi vyetu. Baada ya kumshukuru Mola wetu mtukufu, nianze kuwashukuru nyote ambao mmehudhuria hapa kwa kujitokeza kwa wingi kwa lengo la kuunga mkono shughuli yetu hii na kushukuruni sana. Nawashukuru pia kwa dhati waandaaji wa kongamano hili, jumuiya, kwa kumwalika Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, ambaye kwa niaba yake naomba kumwombea radhi. Alitaka sana kuja lakini hali ya kiafya haikumruhusu. Kwa hiyo kaniomba niseme hasa kwamba alitaka sana kuja lakini hali ya kiafya haikumruhusu, kwa hiyo amenituma nimwakilishe. Kwa hiyo nakushukuruni sana kwa kuialika Wizara ya Elimu, na nashukuru kwa yale yote ambayo yamezungumzwa hapa. Kwa kweli ni mambo muhimu sana kusikilikana na Wizara ya Elimu. Tunashukuru sana. Ndugu washiriki, kongamano hili limebeba maudhui muhimu sana ya malezi mema kwa watoto wetu, likiwa na kauli mbiu isemayo malezi mema ya Kiislamu, jamii bora yenye maadili na imani. Uislamu unatuongoza kwa kila hatua ya maisha yetu. Katika Qur'an tukufu na hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna mafundisho yanayoweka misingi ya namna ya tunavyopaswa kuishi, kulea familia zetu na kushirikiana ndani ya jamii zetu. Miongoni mwa misingi hiyo ni kuwaheshimu wazazi na wazee kama ilivyosisitizwa katika Qur'an tukufu katika Suratul Luqman aya ya 14, kama ilivyosomwa hapa na msomaji Qur'ani na ilivyotafsiriwa na mtafsiri wetu. Aya hizi zinatufundisha kuwa wazazi ni nguzo muhimu katika jamii. Sisi kama wazee na walezi tunalo jukumu la kuwa mfano wa kuigwa, kama alivyozungumza hapa Maalim Abdu Simba kwamba lazima sisi wenyewe tuwe ni kigezo. Tunachokizungumza na tunachoamrisha wazazi, watoto wetu lazima wakione kutoka kwetu sisi. Hiyo ndo kufundisha zaidi kuliko kusema maneno matupu. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunarithisha maadili ya Kiislamu kwa kizazi kijacho kwa njia inayofaa. Ndugu washiriki, ndugu walezi na ndugu wazazi, katika dunia leo changamoto za malezi zinaongezeka. Teknolojia mpya, utandawazi na athari za tamaduni za kigeni zimebadilisha mtazamo wa vijana wetu. Ni wajibu wetu sisi wazazi na walezi kuhakikisha tunawapa watoto wetu misingi imara ya kidini na maadili bora. Kuna mambo yamezungumzwa hapa, changamoto au maendeleo yaliyokuwepo katika sayansi na teknolojia. Kuna teknolojia, kuna mitandao ambayo watoto na sisi wenyewe tunajifunza mengi sana kiurahisi kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo haya ndiyo yaliyopo katika dunia, na kiukweli hatuwezi kuyaepuka wala hatuwezi kuyakimbia haya maendeleo, lakini tunapotakiwa ni kuyachukulia katika njia ambayo itatusaidia. Na ikiwa tutatumia katika positive way kama ilivyozungumzwa hapa, ni kwamba zitakuwa ni badala ya kuogopa hizi teknolojia ambazo zinakuja, itakuwa zinatusaidia katika kuimarisha malezi ya watoto wetu. Kwa hiyo nitoe wito hapa kwamba tutumie fursa hii ya changamoto zilizopo zisiwe ni changamoto katika malezi, bali iwe ni fursa au ni mwanya wa kutuwepesishia katika malezi yetu. Malezi ya Kiislamu yanajumuisha mambo makuu matatu. Kuna imani, kuwaimarisha watoto wetu kwa kumjua Mwenyezi Mungu, kufuata Qur'ani na kufuata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam.
Kuna maadili, kuwafundisha tabia njema kama vile ukweli, unyenyekevu na heshima kwa wakubwa zetu. Kuna elimu, kuwahimiza watoto kupata elimu ya dini na dunia kwa lengo la kuwa watu bora kwa familia zao na jamii kwa ujumla. Haya ndio ni malengo ambayo yapo katika dini ya Kiislamu. Na hapa naomba nizungumze jambo jingine. Tukiangalia mambo haya ambayo yanafundishwa katika Uislamu, imani, maadili na elimu, mambo ambayo yanafundishwa, sisi Zanzibar tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuna fursa kubwa ya kuyaendeleza mambo haya katika mifumo yetu ya elimu. Katika mifumo yetu ya elimu kuna somo la dini ya Kiislamu linafundishwa. Ndani yake kuna tauhidi, wanafundishwa watu tauhidi, wanafundishwa umuhimu wa elimu, kuna masuala ya maadili. Lakini tujiulize, je, yanafundishwa vile ambavyo inatakiwa? Kwa hiyo hapa ndo pa kuanzia. Tuna mifumo ipo, lakini je, walimu wetu wa dini wanafundisha vile namna ambavyo inatakiwa? Somo la dini si muwafaka kulifundisha mashuleni ili wanafunzi wapate A ya dini, lakini anatoka hana maadili. Haisaidii mwanafunzi kutoka ana A ya dini lakini ni muongo, hamjui Mwenyezi Mungu, yani mambo machafu ndio yake yeye wakati amepata A katika dini. Ikiwa tunapata matokeo yetu katika dini yanakuwa ni hayo, lakini hayabadilishi maisha ya watoto, itakuwa bado hatujafanikiwa kuwa somo hili limo katika mitaala yetu. Kwa hiyo lengo la kuwepo somo hili ni kurithisha yale ambayo katika mafunzo mema yamo katika dini. Kwa hiyo hapa niombe jumuiya ishirikiane na walimu wa dini kama ni resource kuweza kubadilisha zile skuli ambazo skuli zetu, kwa sababu katika skuli ndio kwenye population kubwa, kuna wanafunzi zaidi ya 800,000, yani katika population yetu zaidi ya 600,000 ni wanafunzi, na hawa ndio vizazi ambavyo tunavitegemea kwa sasa hivi, ndio viongozi wa baadaye, ndio wafanyakazi wa baadaye, majaji wanatoka huko, viongozi wanatoka huko, madaktari wanatoka huko, walimu wanatoka huko, mainjinia wanatoka huko, wanatoka katika wanafunzi hao. Kwa hiyo ikiwa tutawafundisha dini kwa haki ambayo inatakiwa, basi tutawafanya vijana wetu hawa watakaopasi masomo ya science na dozi ya dini wamepata, basi watakuwa ni wanasayansi wazuri waadilifu. Watakaokuwa madaktari watakuwa ni madaktari wazuri waadilifu kwa kujua maadili ya dini, kwa kutumia ule mtaala ambao upo pamoja na mengine ambayo jumuiya mnapanga kuyafanya. Lakini msisitizo wangu hapa ni kwamba tunapo pahali pakubwa kabisa pa kuanzia na pahali ambapo kupo ndani ya system yenyewe ya mfumo wa elimu au curriculum. Kwa hiyo hilo nasisitiza kwamba na walimu wakuu, nashukuru sana kwamba kuna jumuiya ya walimu wakuu hapa na mwenyekiti yupo. Kwa hiyo walimu wakuu mtusaidie katika kulihimiza hili. Walimu wakuu ndo ni makatibu wakuu wa skuli. Ikiwa kuna uongozi katika skuli alafu wanafunzi maadili hayako vizuri, manake bado hatujafanya vile ambavyo tunatakiwa. Kwa hiyo challenge ambazo ziko katika jamii tutegemee, tuzifanye institution zetu hizi skuli. Mwanafunzi akitoka skuli atoke na mambo ya kuyapeleka nyumbani mazuri, isiwe ni kinyume chake. Anapokuwa nyumbani anafundishwa mazuri, akifika skuli anachukua mabaya anayaeneza nyumbani katika jamii. Kwa hiyo hapa nisisitize, jumuiya msaidie skuli zetu, na wizara iko pamoja nani, tutatoa kila sapoti ambayo inatakiwa. Ningependa pia kusisitiza umuhimu wa shirikiano kati ya wazazi, viongozi wa dini na jamii nzima. Sote tunawajibika kuhakikisha kwamba watoto wanalelewa katika mazingira ya Kiislamu yanayowawezesha kufanikisha malengo ya maisha yao kwa radhi ya Allah. Ni matarajio yangu kuwa kupitia kongamano hili tutapata fursa ya kujifunza na kushauriana mbinu mbalimbali za kuboresha malezi yetu. Tukumbuke kuwa kila mmoja wetu ana nafasi kubwa ya kuleta mabadiliko. Ukhti Sada amezungumza kwa uchungu mkubwa kabisa hapa matatizo ambayo yapo katika jamii, lakini tujitahidi kila mmoja katika nafasi yake kuyapigania haya, kuweka mchango. Mwenyezi Mungu hashindwi kuibadilisha jamii mara moja anapotaka. Sisi kwetu sisi ni jitihada, tujitahidi kwa kila mtu na nafasi yake, na Mwenyezi Mungu atakapoziona jitihada zetu tulizozifanya, Yale ambayo hayako katika uwezo wetu tunamwachia yeye, yeye ndio ana uwezo wa kuyabadilisha kwa nguvu zake. Kongamano hili ni moja ya shughuli zilizopangwa katika kutekeleza mpango wa mwaka wa jumuiya na ni miongoni mwa maazimio yaliyotokana na kongamano la vijana lililofanyika tarehe 25 mwezi wa kwanza 24 katika ukumbi huu wa Sheikh Idris Abdul Wakil. Kongamano hili pia litajumulisha mada kuu tatu ikiwemo dini na maisha ya mwanadamu ambayo tayari imeshatolewa na Sheikh wetu, ndoa na mazazi na malezi katika Uislamu. Naamini kutakuwa na fursa kwa washiriki mliopo kutoa maoni na mapendekezo ya malezi bora kwa jamii yetu. Ndugu washiriki, kiufupi ni waombe nyote mliopo kuwa na utulivu katika shughuli hii kwa kuwasikiliza wataalamu wetu watakaotuwasilishia mada ili tuweze kufaidika kwa sote na kuwafanyia kazi yale tutakayoelekezwa. Ndugu washiriki, naipongeza tena sana jumuiya kwa kuandaa kongamano hili na nawasihi tuendelee kushirikiana katika kuimarisha malezi ya Kiislamu kwa faida ya vizazi vijavyo na vizazi ambavyo vipo sasa hivi. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuwa ni walezi bora na atuongoze katika njia iliyonyooka. Na asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu abariki juhudi zetu zote. Kabla ya kufunga kongamano hili, kabla ya kufungua rasmi kongamano hili, kuna fursa ningependa niitaje hapa, inawezekana mmeshaisikia. Kuna fursa imekuja Wizara ya Elimu ya kwenda kusomea malezi ya Kiislamu nchini Qatar. Nafikiri mmeshaisikia, na kama bado hamjaisikia ningeomba tuandike majina hapa hapa. Wanaotakiwa ni watu ambao wana elimu ya sekondari au elimu ya juu, kuanzia elimu ya sekondari au elimu ya juu. Na sharti kubwa mpaka sasa hivi tumetangaza tangazo, tumepata watu kidogo sana, kwa sababu kuna sharti kubwa la wanaojiweza kuzungumza Kiarabu, kwa sababu masomo yatakuwa ni kwa lugha ya Kiarabu kwa miaka miwili. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutangaza hilo ili yule anayeweza kuzungumza Kiarabu kwa kupokea maelezo miaka miwili anakaribishwa kuandikisha jina lake. Deadline ilikuwa ni leo, lakini kwa heshima naomba hata kesho na kesho kutwa tuendelee kupokea majina. Baada ya kuzungumza hayo, niseme nitoe ahadi kwa niaba ya Wizara ya Elimu kwamba wizara iko pamoja na jumuiya hii, tuko pamoja, tutashirikiana kwa dhati kabisa yale yote ambayo mnayapanga, kwa sababu lengo ni kukuza maadili na hayo yamo katika mitaala. Kwa hiyo kama kuna jumuiya ambayo inasaidia, manake inasaidia shughuli pia za Wizara ya Elimu katika kuinua elimu yetu na kusaidia jamii yetu kwa ujumla.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.